Mheshimiwa, heshima yako.
Kwa kweli pengine niseme kwamba hili jambo la michezo, na nyinyi mnaitwa kina nani?
ST Bongo.
ST Bongo. Kwa hiyo nilikuwepo kwenye hadhara, kwenye mihadhara. Kwa hiyo nilivyosikia kwamba leo kuna Samia Cup alafu ni vijana wangu, nikasema leo lazima nifike. Kwa hiyo michezo huwa inavunja hata ile kusema kwamba hiki ni chama gani, hiki ni chama gani. Kwa hiyo michezo haina chama. Na ndio maana leo mimi kama Mheshimiwa Jisu nipo hapa. Na watu wa Bongo ST mnanihoji, na hili inajulisha kwamba sasa hivi kuna uhuru wa vyombo vya habari kama tulivyoambiwa kwamba watu warushe masuala ya bunge. Sasa hata michezo ya vijana wetu inaruka.
Labda ni sababu mojawapo ambayo tulimuona mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuja kukutembelea hospitali, na leo ndio maana ukaona kwenye ligi ya Samia Cup ufike.
Sawa sawa, very good. Yaani kisheria iko hivi, mtu anapokutendea wema sehemu yoyote, na wewe mrudishie wema. Kwa hiyo kwanza niwauliza wale watu, hili kombe la Samia Cup la nini? Wakasema kwa ajili ya vijana kuamsha hali. Kwa hiyo kama rais ametambua kwamba uwepo wa vijana katika masuala ya michezo, hilo jambo ni jambo zuri kabisa, kwa sababu hawa ni wapiga kura wetu ambao sasa hivi daftari la kuandikisha linaendelea kuandikisha. Hilo ni jambo jema. Kwa hiyo hapa kupitia hapa wakiona na wanapata hata kumbukumbu za kusema kuna uandikishwaji wa daftari. Kwa hiyo Samia rais nimpongeze sana, nimpongeze, ni dada yangu, alishawahi kuja kuniona, lakini vile vile mengine hatuzungumzi masuala ya watendaji wake. Yeye mwenyewe ni mtu ambaye yuko vizuri.
Kwa nini watendaji wake huzungumzi mheshimiwa?
Ala watendaji siwezi kuzungumza kwa sababu subiri kwanza, subiri mwandishi wa habari.
Ni mabaya au? Hayakufurahishi?
Ipo hivi, mimi namzungumzia dada yangu Samia, lakini unajua unaweza ukamchagua mtu ukajua atakuongoza vizuri, ukamwamini, lakini mwisho wa siku akawa anafanya vitu ambavyo sivyo, ukaonekana wewe haupo vizuri. Sasa mimi nampongeza Mheshimiwa Rais. Wale wengine achana nao leo, kwa sababu niko kwenye michezo ya Samia Cup, acha kwanza niende nikaangalie, halafu mengine yatafuata. Hapo unasemaje?
Nafurahi sana mheshimiwa, lakini leo ni dhidi ya Marioo ambayo timu yake Bad Nation pamoja na Ali Kiba na GSP ambao anaisimamia GSP.
Marioo, sasa subiri kwanza.
Utabiri wako ni upi GSP na Marioo Bad Nation?
Asante sana, asante sana. Aliyoanza mziki kati ya Alikiba na Marioo ni nani?
Ali Kiba ambao ndio GSP.
Basi Alikiba anashinda. Asante sana, asante sana.
Mheshimiwa.
Hilo ndio nimeshatabiri.
Kwamba Marioo kwa sababu ni mpya. Lakini damu changa unajua.
Subiri kwanza. Mkubwa ni mkubwa, ana mbinu zake.
Huu ni mpira lakini mheshimiwa.
Ana mbinu zake. Hata katika vyama kuna mbinu.
Huu ni mpira.
Aliyotangulia nimemaliza.
Damu changa lakini.
Asante sana.
Marioo damu changa.
Damu changa, njoo nikwambie jambo moja. Wewe mwandishi, ukizima kamera tutaongea vizuri. Asante sana.
Nikushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana.